Tahajudi kama inavyofahamika ama meditation ni zoezi la kiakili ambalo linatuwezesha kuwa na udhibiti wa fikra zetu, kitu ambacho kinatuletea utulivu mkubwa na kutuondolea msongo wa mawazo. Kwa asili fikra zetu huwa haziwezi kutulia sehemu moja. Unafanya kitu hiki lakini fikra zako zipo kwenye kitu kingine. Kwa hali hii tunakosa umakini, tunachoka haraka, pia tunakaribisha msongo wa mawazo. Kwa miaka mingi, falsafa na dini za Asia Mashariki zimekuwa zinatumia tahajudi kama njia ya kutuliza akili, kuwa na udhibiti wa fikra na kuondokana na msongo wa mawazo. Miaka ya karibuni, tafiti nyingi za kisayansi zinathibitisha kwamba ufanyaji wa tahajudi una manufaa mengi sana kwenye akili na mwili wa binadamu. Ukiacha kutuliza akili, kupata utulivu na kuondokana na msongo, tafiti za kisayansi zimethibitisha kwamba ufanyaji wa tahajudi unaboresha kinga ya mwili, unawezesha ubongo kukua zaidi na pia unatuongezea umakini kwenye kazi zetu, vile vile kutupa ulinzi, unatupeleka mbali zaidi na ulimwengu huu hadi kuingia katika ulimwengu wa 3D, kuwasiliana na ndugu na jamaa zetu waliopita. Lakini wapo watu ambao wamejaribu kufanya tahajudi na wamekuwa wanashindwa. Hii ni kwa sababu tahajudi ya kawaida inakutaka upeleke fikra zako kwenye pumzi yako na kujaribu kuondoa mawazo yote kwenye akili yako, kitu ambacho ni kigumu sana kwa hali ya kawaida. Hivyo kwa watu wale ambao wamekuwa wanapata shida katika kufanya tahajudi ya kawaida ya kutumia pumzi kama nanga tahajudi, ipo tahajudi rahisi yenye mwongozo mzuri wa kufuata na ambayo itakupa utulivu mkubwa na kukuwezesha kupata chochote unachotaka kwenye maisha yako. Kutoka kwenye kitabu kinachofahamika kama The Code of the Extraordinary Mind, mwandishi Vishen Lakhiani ametushirikisha hatua hizi za kufanya tahajudi ambayo inakuwezesha kupata chochote ambacho unataka kwenye maisha yako. Tahajudi hii itakuwezesha kuwa mtu wa tofauti kwa haraka na vile vile ni nzuri kwa wale ambao tahajudi ya kawaida ili ya kupeleka fikra kwenye pumzi inawasumbua. Utambulisho wa hatua sita. Hatua sita ni mbinu ya kiakili ya kukuwezesha kufikia viwango vya juu vya utofauti kwa haraka kuliko kawaida. Hatua hizi sita zimegawanyika katika mahitaji makubwa mawili ya kupindisha uhalisia na kuweza kupata kile ambacho unataka, ambao ni kuwa na maono makubwa na kuwa na furaha kabla hata hujapata unachotaka. Hatua tatu za kwanza zinakupa furaha kwenye wakati uliopo na hatua tatu za mwisho zinakupeleka kwenye maono makubwa ya baadaye. Hatua tatu za kwanza ni huruma, shukrani na msamaha. Hatua tatu za mwisho ni maono, siku kamilifu na baraka. Mwongozo wa kufanya tahajudi ya hatua sita. Hakuna masharti yoyote ya kufanya tahajudi hii. Una uhuru wa kuifanya kwa namna unavyopendelea mwenyewe, lakini hapa kuna mwongozo mzuri zaidi wa asiyejua ni wapi aanzie na wapi amalizie. Jambo la kwanza, wakati wa kufanya unaweza kufanya wakati wowote, lakini muda bora ni asubuhi unapoamka au usiku kabla ya kulala. Jambo la muhimu na la kuzingatia, uwe katika eneo ambalo limetulia na ambalo halina usumbufu wala kelele, na upate walau dakika 10 mpaka 20 za kufanya tahajudi hii. Jambo la pili, jinsi ya kukaa. Unaweza kukaa vyovyote utakavyo, hakuna sharti lolote katika ukaaji wake. Jambo la tatu, kutuliza mawazo yako katika tahajudi ya kawaida. Kazi kubwa ni kuiweka akili yako sehemu moja kwa kujaribu kuituliza, kitu ambacho ni kigumu. Kwenye tahajudi ya hatua sita huhitaji kutuliza mawazo yako. Wazo lolote linapokuja unaliachia lipite na kurudi kwenye hatua uliopo. Jambo la nne, kuepuka kusinzia. Ni rahisi sana kusinzia kwenye tahajudi ya kawaida kwa kuwa unaituliza akili. Kwenye tahajudi ya hatua sita huwezi kusinzia kwa sababu akili yako inafanya kazi muda wote wa hatua hizi sita. Jinsi ya kufanya tahajudi ya hatua sita. Hatua ya kwanza, huruma. Kila binadamu anahitaji huruma na upendo kwenye maisha yake. Hatua hii inakusaidia wewe kuwa mwema kwa wengine na kwako pia. Tahajudi. Fikiria mtu ambaye unampenda sana kwenye maisha yako. Pata picha ya mtu huyu akiwa na tabasamu ambalo linafanya moyo wako uwake. Unapomfikiria mtu huyo, tambua hisia za upendo na huruma ambazo zinakuwa zimekujaa.
Hisia hizi utazitumia kama nanga ya tahajudi yako. Sasa fikiria upendo huo kama puto ambalo limekuzunguka. Jione ukiwa ndani ya puto jeupe la upendo. Pata picha ya puto hilo linakuwa na kujaza chumba ulichopo, likijumuisha vitu na watu wote waliopo kwenye chumba hicho. Endelea kupata picha ya puto lako la upendo na huruma likiendelea kukua na kujumuisha nyumba nzima. Tuma hisia zako za upendo kwa kila aliye ndani ya nyumba hiyo. Unaweza kutuma hisia hizi kwa kufikiria kiakili, au unaweza kurudia maneno na tuma upendo na huruma kwako na kutakia mema. Endelea kupata picha ya puto hilo kukua, kujumuisha nyumba za majirani, mtaa, mji, nchi, bara na hata dunia nzima. Kwa kila hatua ukuaji, tuma upendo na huruma kwa viumbe wote waliopo ndani ya puto lako. Usisumbuke sana jinsi ya kupata taswira ya puto linalokuwa. Muhimu ni kuweza kutuma hisia zako za upendo na huruma kuanzia hatua yako binafsi na kwa wale wanaokuzunguka mpaka dunia nzima. Hapo umemaliza hatua ya kwanza katika hatua sita za tahajudi. Hatua ya pili, shukrani. Basi katika makala ijayo tutaangazia hatua ya pili, yani shukrani. Na hii ni HMG Africa katika ubora wa masomo ya kiroho.